Pindi siku inapobisha hodi, majukumu ya kinyumbani humwandama jamaa huyu. Ungelidhani ni kapera siye na mke, lakini ni baba mtu mwenye mke na watoto wawili.
Nilivyo wa mke wangu, ikawa shughuli yangu ni ya bichi, na kule bichi maisha ndiyo yale ya kuwa unapata unakosa.
Alikumbana na mzungu aliyetaka kutafutiwa kidosho cha kufunga naye pingu za maisha. Badala ya kumtafutia mrembo mwingine, Almasi alihiari kumpiga bei mkewe.
Nikaja nyumbani siku hiyo nikamweleza bibi, nimepata mzungu anataka kuoa, lakini mimi sitaki kumpatia mtu mwingine, nimpatie utajiri mtu mwingine, sisi wenyewe bado tuwe tuko chini, hiyo nitachekwa. Bibi akaniambia ni sawa.
Bila kuchelea, biashara ikaanza.
Na nilimpea na hivyo vile nilimuuza kwa shilingi 60,000. Si yuko Europe, maisha yake ni poa.
Na hapo Almasi akaingia katika mkataba wa maelewano na mkewe.
Vile ilikuwa tumeelewana, huyu mke wangu akienda Europe, akishaolewa, akiwa citizen Europe, atanitafutia na mimi bibi aniletee wa kizungu, na hata introduce kwa niko na brother yangu pia.
Lakini mapenzi ya mzungu alimnoga mkewe na kumsahau kabisa.